Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yaani mimi namshukuru Mungu kwa kuwa naona sasa hivi naendelea vizuri. Yaani kutangia nijifungue, niliugua titi, titi likavimba, nikaenda hospitalini, wakakataa. Wakaniambia uende kwenye waganga, kuna waganga wanaokuwa wanajua titi wanalifanyaje. Nikaenda wakaniambia mimi hili hatusiwezi, nenda kanisani. Nikaenda nyumbani nikaugua, yaani nikakwatwa muswago ukankwata nkenda kufa. Aja ati mwenyewe kanisani ninjenda nta nkabigambira omushaija wanje mpigira amahera ngende kanisani. Amahera akagenda kurya obutura yarya n'embabi, amahera gawa yasuba ati titukuguha agandi mahera. Basi etiti ikagendera kuvimba kuvimba kuvimba, baadaye barisara harugamu amahira. Kwarugiremu amahira nyikara aho haretwa n'ekindi. Ko haretwa n'ekindi, watu wa Mungu kwa kweli jumuletu akangambira ati ugende aha kanisa utapambwire n'amaombi, yani wetu kwisa bukira nomanya amarambere ho warugire nimbamanya kwa kweli.
Litaje jina la Bwana.
Basi nkikara aho kizima cyabe kizima.
Tamani tulitaje jina la Yesu.
Ko twagire twacare kwenye jumuiya hakarugamu ubuchafu, ubuchafu bukarugamu kweli.
Ili nguvu zake zikapate kushuka.
Kagira ati kyonkaga n'amaajabu kwa kweli, yani kubanza barisare haturata kurugamu ubuchafu, kyonka hati harugamu ubuchafu.
Ongeza makofi tena kwa Yesu.
Urwakana bwo narugira aha maombi ngobomuka nkwata akana kanje akakuru, ngajya mu mwana wanje wankojorera sanga yani omwenda gwona n'obuchafu bwonka, obuchafu bwonka.
Utakapolitaja jina la Yesu, utukufu wake utashuka na utatubu duniani.
Uko nkwantagira omu maombi obuchafu tibukurugamu kiziba. Yani ekibare kikara kire ekibare natibere nyikara ngikwatiriire. Ubwo naruga nkasohora nasohora aheru buri ribere kweri ryambera ryo. Yani harugamu ubuchafu kweri, yani harugamu ubuchafu ko kureba ibere ko riri noshangara be ibere ko riri kwe manzare kandi na mara ya mbere niko nabire nasora aheru ubuchafu bwarugamo bwingi kweli.
Endelea kumtukuza Mungu. Utakalo liona Mungu analifanya katika maisha yako.
Yani kuko antarugijira mu maombi tukurugamo. Ekindi kya kabiri nyigoro kwasirwa igicomi, igicomi kiruga omu mugongo kiza mu mabega kwema nyigoro bwa musana mwe nyigoro mu kiro ngambira baba, baba nyine ntafa kwa kweli abana banje ntaza kubasiga tiwapi tokwiza kufa Mungu nakureba.
Usiku wa leo Bwana anakwenda kutenda jambo.
Agenda ayeta ba madati ba merisi biza kwa kweli bansabira, uko bansabira bakansabira kwa kweli kyatoke nkashitwi yangi ya hansi. Baadaye igicomi kwa kweli mbagambira ati nyeho nabandi na badi kina muntu mukubwa mutazwire gauni narimo ninyosha munyo nyosha mvura rimwe nifa hago barambwa nafa kweli nafa. Baadaye ko nagiye kwemanya haiza akantu ko kwera kantera amabega ko kantera amabega nibwo nashika nkimuka nkabagambira ati kyonka nyawe kwa kweli tinguma nandi nkahi nandi undi muntu nantari nyawe ti kwa kweli mwakora kwa kweli kunsabiraho nagoba naza kwica. Mama data agira ati upambane n'amaombi, eryebere ryawe te rya kawaida n'uburogo tikari noreba aho warugire mbere ti kwa kweli na nyawe pasa mpambane n'amaombi. Umusezera nagira ati mbwene wowe urazayo utene na kikumi nye kwa kweli guheka omwana bindema kyonka ndayekaza nja mu maombi. Kwa kweli Mungu yansaidia shemeji yange yandeta n'epikipiki urwakana nkiza n'ebigere nkiza ningwa omuhanda tikyonka kona kona ningura mukiro bwansya bamerisi bantwaraho omwana ngenda ngoba kwa kweli. Yani nabashukuru Mungu kwa kweli, na mchungaji namshukuru Mungu azidi kumuongezea nguvu, nazidi kuona kwa kweli maajabu, nazidi kuona uponyaji aho nagoba niza kucha kwa kweli msikiti utakuya
Jameni kanisa, mpigie Yesu makofi. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya. Dada anasema titi toka amejifungua linavimba, limepata majipu au uvimbe na linatoa usaha. Haleluya. Inasema kama hajaenda kwenye kuombewa kwenye maombezi aliwezi kutoka ule usaha, ila anapokuwa amefanyiwa maombezi Ndipo linapotoa ule uchafu kama usaha, alafu baadaye anapata nafuu. Haleluya. Amekuwa katika hali ya shida namna hiyo. Lakini pia Mwanza amesema amepita kwa madaktari hospitalini, wamepima aone ugonjwa na amejaribu kulipasua kufanyia operation, lakini bado tatizo liko pale pale. Mwisho mwisho madaktari wamemwambia hii itakuwa sio ugonjwa wa kawaida, peleke kwenye maombezi. Ndio akashauriana na mume wake akasema basi nenda kanisani. Akawa amekuja kwenye kanisa hili. Haleluya. Lakini pamoja na kufika hapa, anasema anakuja kwa shida, ndio hiyo amebeba mtoto, lakini pia mapito anapopita geography ya mazingira ni ngumu sana, na hana nauli ya kwenda wala kurudi. Lakini katika yote anasema anamshukuru Mungu kuona ana hatua hii alionayo. Na pia anawashukuru wale wapendwa walio karibu na kule kwao jumuiya ambao wamekwenda kuwa na mtia moyo wakimwombea. Mungu awabariki, tumpigie Yesu makofi. Kazi yenu njema. Haleluya. Kazi yenu ni njema na muendelee kumtumikia Mungu namna hiyo. Mara ambapo mwenzenu anakuwa hawezi, toeni sadaka ya muda kumwombea, toeni sadaka kama ni nauli. Lakini pia amesema kuna dada ambao wamekuja wamembebea mtoto kuja kanisani. Yeye mwenyewe anasema asingeweza kusana, asikia maumivu kwenye kifua, lakini amemsaidia kubeba mtoto kuja mpaka huko. Haleluya. Hiyo tayari ni sadaka mlitoa, ni huduma mbele za nani? Mbele za Mungu. Endelee kufanya namna hiyo. Lakini mama kipindi fulani aliwahi kuwa amejifungua miaka ya nyuma, yakampata haya. Baada ya kuombewa na kupona akawa uzuri tena. Leo akapata mimba akajifungua, akaamua kurudi tena baada ya kushambuliwa tena. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho dada anatakiwa afanye sasa? Nikushauri, sawa? Unapokuwa umeombewa ukapona, jitahidi kusimama na imani. Jitahidi kusimama pia na madhabahu ambayo unajua madhabahu itanisaidia. Lakini jambo hili ni jepesi kwa nani? Kwa Mungu. Isipokuwa akishapokea kama nilivyofundisha, anarudi nyuma anakaa. Wayahudi wanapenda nini? Wanataka ishara, lakini Wayunani wanataka maarifa. Kanisa, mpigie Yesu. Sawa, sasa vizuri. Kwa hiyo nataka tukuombee. Sawa. Haya, nenda wewe pembeni, baadaye nitakuja nikuombee. Sawa.